Mrembo, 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 mambo. Uko poa? Hata mi niko poa, lakini kuna kitu inanikula kichwa. Unajua nilikuja kwako juzi nikaona wa TV 65 inch, nyumba umeipamba, imepambika, yaani uko na nyumba smart, hadi nikajiuliza kwani msichana anaweza kuwa anapata pesa ngapi? But ukaniambia ni 10,000 shillings. Hebu confirm vizuri, ni 10,000 shillings, 10,000? Kwani watu mnaserve Mungu aina gani huyu? Na nikuulize, kwa hiyo 10,000 shillings kuna marupurupu unaongezewa kama house allowance, sijui transport allowance, hizo hizo? Hakuna, ni hiyo yetu 10,000. Ngoja haya, na rent ya nyumba yako unalipa pesa ngapi? 15,000. Kuna kitu hapo utuambi. Rent unalipa 15,000 lakini we mwenyewe unalipwa 10,000, so hapo kuna negative 5000. Hujakula, hujafanya shopping ya nyumba, na venye niliona kwa fridge, hey, ma drinks expensive, ma fruits nazo mrembo, wacha uongo. Nikuulize, kwenye kuna mama yako bado yuko na baba yako na ndugu yako na dada zako wote wako? Sasa kwani ulitoa nani kafara? Hata hujatoa mtu kafara? Ah, uongo. Kwa sasa kama hizi vitu zote unafanya na mshahara yenyewe kwanza hata hizi lipa rent. Kwani huyu ni Mungu gani huyu unaserve? Hey, na sasa nikuulize, ama unauza ile nini yenye hainanga stock ile? We ni kama unauza, we ni kama uko na duka ndani ya shop. Mrembo hapa huwezi ruka kwa sababu mimi hii hesabu hainiingii. We ni kama either kuna mbaba mahali ama unauza ndani ya shop, uko na duka ndani ya shop. Kwa sababu hii maneno yako hii mimi hainiingii. Hii lifestyle yako. Lakini anyway, wacha nisiingilie maisha yako kwa sababu ni kama wewe umebarikiwa ukipewa 10,000 zinakuwa multiplied, zinakuwa mingi, zinamea. Haya, tuonane basi. Hata kama ni miujiza, hapana. Hata Yesu hakufanya miujiza ya pesa. No, kuna kitu inaendelea.